Nitakwenda kujenga msingi katika kichwa cha somo kinachosema mifumo ya kipagani na kishetani iliyoingizwa katika kanisa na namna inavyotenda kazi. Mifumo ya kipagani na kishetani iliyoingizwa katika kanisa na namna inavyotenda kazi. Mifumo ya kipagani na kishetani iliyoingizwa katika kanisa na namna inavyotenda kazi. Moja kati ya wito nilio nao ni kulijenga kanisa, yaani kulitengeneza kanisa na kulirejesha katika nafasi ambayo inatakiwa kuwa. Sisi sote tutakuwa mashahidi ya kwamba kule tunakotoka siko tunakokwenda. Kanisa la Mungu limepoteza uhalisia, na Mungu anapotukusanya mahali hapa anatamani sasa kuturejesha katika ule utakatifu wa kwanza waliokuwa nao watangulizi wetu. Katika Matendo ya Mitume tunaliona kanisa lenye nguvu kabisa. Na moja kati ya maswali tulio nayo ni kwa nini kanisa limepoteza nguvu? Ni kwa sababu ya mifumo ambayo imekubaliwa na kuruhusiwa kuingizwa ndani ya kanisa na kanisa likaipokea na kuikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa likaipokea mifumo hii na kuikubali. Sasa ninataka nikupitishe kwa uchache siku ya leo, na Mungu akitupa neema zaidi tutaendelea siku ya kesho kujifunza mifumo ya kipagani na kishetani iliyoingizwa katika kanisa na namna inavyotenda kazi. Lengo la Mungu ni kulisaidia kanisa na kujitengenezea kanisa takatifu lisilo na mawaa wala ila. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wote tunapokuwa tunazungumza kwa habari ya kanisa, tunazungumza kwa habari ya mtu, hatuzungumzi kwa habari ya jengo. Yale majengo tunayojenga kwa gharama, tunaweka malumalu, tunaweka vitu vingi ndani yake. Hayo Mungu hayathamini kama jinsi anavyotuthamini sisi, mimi na wewe. Yesu Kristo hakuangikwa msalabani kwa ajili ya majengo haya. Aliangikwa msalabani kwa ajili yetu sisi. Na tunapozungumza wokovu, kuokoka, tunazungumza mwanadamu amjue Mungu na aishi sawasawa na mapenzi yake. Na hapo ndipo unakuja utakatifu ndani yake. Kwa sababu ili tumpendeze Mungu lazima tuyafanye yale Mungu anayoyataka, sio yale sisi tunayoyataka. Ndio maana Mungu ametaka kukufundisha somo hili, kwa sababu kuna mambo ambayo mwanadamu ameyaanzisha lakini si mpango wa Mungu. Na mambo haya yamelinajisi kanisa na kulichafua kanisa. Yameondoa sura halisi ya kanisa. Leo kanisa imekuwa kama kilabu cha pombe. Yeyote anaweza akaingia, akasali, akatoa sadaka, akafanya lolote analolitaka, akarudi nyumbani. Lakini kanisa la Mungu lina kanuni na taratibu. Si yeyote anaweza akaingia na Mungu akamkubali. Kama serikali ina sheria, basi serikali ya mbinguni ina sheria tena zaidi ya sheria za dunia. Kama familia yako ina sheria, basi Mungu ana sheria zaidi ya familia. Kama wewe mwenyewe una sheria binafsi ya kwamba unapoongea na wewe tuongee katika mazingira fulani, hautakiwi kufanyiwa vitu fulani, basi Mungu wetu kuna mambo hatakiwi kufanyiwa ambayo tukija kuyatazama sasa yanafanyika kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Iko mifumo ya kipagani. Nimeita ya kipagani kwa sababu haijamjua Mungu, haijatahiriwa, haina utakatifu ndani yake. Na watu wa Mungu, mimi niwaambie, mnavyotuona hivi, mimi binafsi unavyoniona, unavyomtazama mchungaji Tumaini unayemuona, tumejitoa kwa gharama yoyote kuihubiri kweli ya Mungu kama ilivyo bila kupunguza macho. Na ndio maana kama umemsikia mchungaji anasema, mchungaji Danieli alipomjua, ina maana alikubaliana na yote ambayo Mungu alimuelekeza mchungaji kuyasema na kuyasimamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi watu wa Mungu hatuji kutafuta sadaka mahali popote. Ni aheri tukarudi kwa miguu, lakini tumetimiza kusudi la Mungu la kuisema kweli yake kama ilivyo. Na sisi sio washabiki wa watu na wala tutafuti kujulikana, ila Kristo Yesu ajulikane zaidi yetu. Hatutafuti umaarufu kama watu wengine, hatutangulizi vyeo. Haujatusikia tukijitambulisha sisi ni akina nani, bali tunatamani kumsema Yesu aliye hai, na hiyo ndiyo sifa ya waenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninatamani wewe na mimi tuungane kuisema kweli na kutafuta utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Wengi wanahubiri utakatifu lakini hawausemi utakatifu ni nini. Nilikuwa kanisa moja Dar es Salaam kabla sijaijua neema hii sawa sawa. Unajua maandiko yanasema Bwana anawajua walio wake na kila litajia jina la Bwana anauache uovu. Kulikuwa na roho ndani yangu ambayo inanikataza kufanya vitu vingi ambavyo nilikuwa naviona vinafanyika. Nikawa na mchungaji wangu huyu ambaye alikuwa ananilea kanisa hilo, sitamani kulitaja dhehebu kwa sababu dhehebu sio kitu ila Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu atusaidie. Sasa yeye alikuwa anahubiri utakatifu. Wanangu acheni utakatifu. Wanangu tuishi maisha ya kumcha Mungu, tuache dhambi. Lakini unajua hata mtumishi wa shetani anaweza akasema hivyo. Utofauti kati ya mtumishi wa Mungu na mtumishi wa shetani unakuja hapa, ambapo Mungu aliyekutuma wewe useme tuache dhambi, atakuelekeza tuache dhambi gani. Atakufunulia, mwanangu, mimi ninataka 1 2 3, sitaki 1 2 3. Na utakatifu ni kujitenga na 1 2 3. Hakuna utakatifu pasipo kujitenga. Ndio maana moja ya ishara Paulo anatuambia ya kwamba nyakati za mwisho watu watakuwa wanajifanya wataua, lakini wanazikana nguvu za Mungu. Wanaenda makanisani, wanavaa suti, wanaimba kwaya, wanasema Yesu. Na moja kati ya siri ambazo Yesu alitusaidia, sio kila anayelitamka jina la Yesu anasema Mungu, anasema Bwana, anamtumikia Mungu aliye hai. Shetani ni mungu wa dunia. Wengine wameolewa na mabwana zao, wanawaabudu mabwana zao. Na ndio maana Yesu alipokuja kutazama akasema nitajitofautishaje? Akaja akajitambulisha kwetu, akasema jina langu ni Yesu Kristo, na ndiye Mungu aliyeketi hata saa hii, ambaye tunaamuru na inakuwa. Manabii wengi wa uongo na watumishi wengi wa uongo wanaogopa kulitaja jina la Yesu. Mtumishi mmoja akanipa siri akasema, watumishi wengi huwa wanalitaja jina la Yesu kinyume. Utamsikia analisema ni kama anatamka jina la Yesu, lakini anatamka tofauti na anavyosema. Anachokuwa anakifanya anatamka haraka haraka. Anasema kwa jina la Yesu pokea nguvu, pokea muujiza. Kwa jina la Yesu simama. Lakini unasikia anachokisema, anasema kwa jina la Yesu. Nikitamka haraka haraka huwezi ukajua kwamba nimesema Yesu au Yesu. Wewe utasikia ni kama ninasema Yesu. Kwa jina la Yesu toka pepo, kwa jina la Yesu. Lakini anachokisema ni Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana moja kati ya shuhuda tulizozipata, likitamkwa jina la Yesu kamili, kuzimu inataharuki. Ni kama mtu aliyelipua bomu. Wafuatilie watumishi wa Mungu kama kina Amieli Katekela, wangapi wanawafahamu? Wametoa shuhuda ambazo na sisi tumejifunza kwazo. Moja kati ya wokovu wao aliamua kutamka kuzimu, Yesu ninaomba unisaidie. Aliposema Yesu alijikuta amehamishwa. Na ndio maana wale watumishi wa kuzimu na Lucifer mwenyewe, ukitamka jina la Yesu unawatia hasara. Kwa hiyo utaadhibiwa adhabu kali. Kwa nini?
Jina la Yesu limefungiwa mamlaka. Linapotamkwa mahali sahihi na mtu sahihi, lazima litatoa matokeo. Na ndio maana kuna wakati tunalitamka jina la Yesu halileti matokeo. Kwa nini? Hatujawa watu sahihi wa kulitamka jina hili, kwa sababu kila kitu kina kanuni kama ninavyosema. Si kusema tu, turejee katika maandiko. Wana wa Sikewa wakasema kwa jina la Yesu anayehubiriwa na kina Paulo, toka. Lakini lile pepo likasema, Paulo ninamjua na huyo Yesu unayemsema ninamjua, lakini ninyi ni akina nani? Unasikia? Wewe ni nani unayelitamka? Ndio maana kuna watu wanalitamka jina la Yesu, wako makanisani, lakini bado wanakaliwa na wachawi. Kwa nini? Hawao hawajaamua kuwa sahihi kama jina la Yesu lilivyo sahihi. Ndio maana watu wa Mungu, kama tusipokubali kukaa karibu na Yesu na kuitafuta kweli yake na utakatifu wake, tutaabudu, tutaimba kwaya, shetani atatukalakaza, atatuchapachapa na bado tutasema tunaye, lakini mwisho wa siku tutakataliwa. Mimi ninatamani tuwe watu tishio ambao tukimsema Yesu kila kitu kinataharuki. Inawezekana, inawezekana kwa jina la Yesu. Unajua, mtu wa Mungu anapoingia mahali, shetani ana taarifa. Bwana Yesu atusaidie. Na hata hapa shetani anajua ya kwamba watu walioingia wana nguvu ya Mungu kiasi gani. Na shetani ana tabia ya kupima mtu. Ndio maana kuna wakati mwingine mtu anaombea pepo, lakini pepo linamcheka. Kwa sababu linajua, limepima, limeona yule Yesu hajamsaidia mtu huyu. Na kanuni ya Yesu kuingia ndani yako, anapobisha hodi ukamfungulia, jambo la kwanza anatafuta ni kipi kisichofaa hapo, akiondoe ili uwe imara. Maana uimara wake unajengwa kwa yeye kuondolewa giza. Nuru na giza havikai pamoja. Kwa hiyo tuna kazi ya kulirejesha kanisa. Watu wa KRPT mlioko hapa, tuna kazi ya kulirejesha kanisa katika nafasi. Na Mungu anamtafuta mtu mmoja usiku wa leo, anamtafuta mtu mmoja katika mkutano huu. Yaani Mungu yuko tayari aingie hasara nyingine, lakini amkomboe mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu mtu mmoja anapookoka duniani inakuwa ni furaha mbinguni. Wakati wa kuzimu inalia na kuomboleza, imepoteza hasara ya mtu. Mifumo ya kipagani na kishetani iliyoingizwa kanisani na namna inavyotenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tu utanisikiliza vizuri, kwa sababu nitazungumza vitu ambavyo yamkini ulikuwa unaviona ni sahihi, lakini kumbe si sahihi. Na uondoe shaka, kwa sababu sisi hatuhubiri mapokeo na akili zetu, tunahubiri neno la Mungu. Ninakuruhusu kupima kile kinachohubiriwa hapa kwa neno la Mungu. Hebu kuwa kama mwana wa Beroya. Kina Paulo walipohubiri walikaa chini, hawakuamini tu kwa sababu kina Paulo walihubiri. Hapana. Nakumbuka kina Paulo walikuwa ni mitume wa kuheshimika, ambao hata vivuli vyao vilikuwa vinaponya watu, leso zao. Lakini walipofika Beroya, wale watu wakasema hapana, hivi haya mnayosema ni kweli? Walipochunguza wakaamini. Bwana Yesu atusaidie. Naomba nianze, twende pamoja katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza. Tuanzie hapo nikueleze mambo usiyoyajua kidogo. Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu, na ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 100 Na 20. Naomba nisome mstari wa 9. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, yaani Shem na Ham na Yafethi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekurejesha habari hizi ili nikupe msingi wa kitu ambacho ninakwenda kuzungumza. Tunaona habari za uovu ulipoanza mpaka ukawa kero kwa Mungu. Najua ilifikia hatua nikatafakari, kwa nini Mungu amwangamize mwanadamu aliyemuumba? Na wakati alisema mwanadamu huyu amemuumba kwa thamani na tena amemfanya kama yeye ili aje atawale duniani. Nikafahamu kuna kitu kiliingia kisichokuwa cha kawaida kilichomfanya Mungu aone kama akimwacha mwanadamu hataweza kucontrol ule uovu ulioenea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna nyakati zinafika ule uovu wa mwanadamu unashindwa kubebeka. Na ndio maana kuna nyakati Mungu anaweza kumkataa mtu kama Sauli alivyokataliwa kwa sababu ya uovu. Wakati wachungaji wengine wanahubiri ya kwamba Mungu ni wa rehema na upendo, wasijue kwamba Mungu aliyemkataa Sauli amekwisha wakataa na wao. Wanashindwa kufahamu ghadhabu ya Mungu iliyopo, na ndio maana tunahubiri kwa habari ya uwepo wa raha ya milele ya kufurahi pamoja na Mungu pamoja na mateso ya milele. Ina maana hii inafunua ya kwamba yule Mungu wa upendo anaweza akaangamiza pia. Sasa wanadamu hawa alioomba Mungu wakajikuta wamechanganyikana na wana wa Mungu, yaani malaika walioasi. Ukirejea katika kitabu cha Ayubu utaona namna gani wana wa Mungu wakakusanyika mbele za wanadamu, mbele za Mungu samani, na shetani naye akaingia kati yao ili akatafute mashitaka kwa Ayubu. Wale wana wa Mungu waliokutanika mbele za Mungu ni malaika, yani watendakazi wasioonekana pamoja na Mungu. Utakumbuka kuna malaika walioasi waliotupwa na wengi wao wamefungwa hata sahi katika shimo ambalo baadaye watafunguliwa, na hapo ndipo itakuwa hatari kwa mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie. Sasa binadamu wa kawaida akajikuta amechanganyikana na malaika mwovu asiyeasi, na watu hawa wakaanza kuoa wanawake wazuri, mabinti wazuri. Sasa sikiliza, nikupe siri mtu wa Mungu uweze kuelewa. Bwana akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Ina maana mwanadamu ameharibika kabisa. Na tazama hizi ni nyakati za Nuhu ambazo Yesu alisema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Ina maana itafikia wakati katika maisha ya kawaida utakuja kama ulivyokuwa wakati wa Nuhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 4 anasema nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za binadamu wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Sasa nataka nieleze tu kidogo hapa. Nyakati hizo baada ya hao wana wa Mungu kuwaingilia binti za wanadamu wakazaa watoto. Wale watoto waliozaliwa walikuwa ni majitu. Na ilifikia hatua hawa watu wakaanza kulana wao kwa wao. Yaani haya majitu yaliyozaliwa yakaanza kula binadamu ya kawaida. Na binadamu walipoadimika yakaanza kulana menyewe kwa menyewe. Sasa mstari wa 9 tunaona habari za Nuhu. Mungu anamtazama Nuhu kama mtu mkamilifu katika kizazi kilichoharibika. Na Mungu anamfanya Nuhu au anatuonyesha Nuhu kama mtu pekee pamoja na familia yake ambaye hakuchanganyikana na uovu huu. Kitu gani ambacho Mungu anakimaanisha? Haimaanishi kwamba Nuhu hakuwa na madhaifu, ila Nuhu hakuchanganyikana na hichi kizazi kiharibifu. Kwa nini? Kwa sababu ile damu ya mwanadamu iliharibiwa na shetani kwa kuingiza majitu yaliyozaa watu wasio watu. Sasa kumbuka, huu ulikuwa ni mpango wa shetani Wa kuzuia kusudi la Mungu la ukombozi, yaani kuzaliwa kwa Yesu. Alitaka achafue damu ya kawaida, ile DNA ya kawaida, ili Yesu asizaliwe. Kwa nini? Mungu alitangaza ukombozi baada ya mwanadamu kuasi, akasema uzao wako utakuponda kichwa. Alitabiriwa Yesu ya kwamba atazaliwa katika tumbo la mwanamke. Sasa shetani tangu hapo akaanza mpango, atafanya nini ili azuie kusudi la Mungu? Sasa angalia gharama ambayo Mungu aliichukua na namna unavyoweza kumthamini Yesu aliyekufa msalabani. Unajua watu wa Mungu, tunapokuja kuzungumza swala la msalaba na wokovu, hili swala tunatakiwa tulizungumze tukiwa serious na serious na serious. Sio swala la kucheka, sio swala la kusema. Ndio maana tunakasirika tunapoona wokovu unachafuliwa, ila maana ya wokovu haipo. Hapana, lazima tuyakatae mambo haya. Na tunayakataa namna gani? Mungu anataka kujitengenezea kanisa ambalo ni wewe utakayesimama kama nuru katika kizazi kilichoharibika, utangaze ukamilifu wa Mungu aliye hai. Mungu anamtafuta mtu aliamua kujitenga kama nuru. Wala na tunapokuja kanisani hatuji kwa mikumbo ya kwamba mchungaji yupo, mama mchungaji anafanya nini. Yeyote anayetembea kwa kumfuata mtu huyo hajamjua Yesu. Maana Paulo anasema nifuateni mimi kama nilivyomfuata Kristo. Paulo hakumfuata askofu fulani ama nabii fulani, anasema mfano wangu ulikuwa ni Kristo. Na sisi tunapojiingiza ndani ya wokovu, mfano wetu ni Kristo. Hakuna chochote kitakachotuzimisha, maneno hayawezi kunizimisha, masengenyo hayawezi kunizimisha, masingizio yoyote. Paulo anasema ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo? Je, ni njaa? Ni kusema vibaya? Hakipo, mwana wa Mungu. Wokovu ni binafsi. Kijana anaweza kaokoka, mtoto anaweza kaokoka, binti anaweza kaokoka. Jamani, utakatifu inawezekana, na Mungu ametuthibitishia ya kwamba inawezekana, inawezekana. Na nyakati hizi ni nyakati ambazo lile neno lililonenwa katika Korintho ya kwamba tokeni kati yao mkatengwe nao, hapo ndipo Mungu atakuwa baba yetu. Hatakuwa baba yetu kama tumekaa nao, hatakuwa baba yetu kama tumekumbatia hayo. Ndio maana tunahubiri mifumo ambayo imeingizwa, lazima tujitenge na hiyo. Kama tunamtaka Yesu, tunamtaka Baba mbinguni, lazima tutoke kati yao. Hatusemi tukae kati yao, hapana. Akae kati yao lazima ataharibikiwa. Maandiko yanasema enendeni na wenye hekima nanyi mtakuwa na hekima. Ina maana nikienenda na mpumbavu nitaumia. Sasa kuna watu wanasema Bwana ni dhehebu langu. Mpendwa, nataka nikwambie si nyakati za kukumbatia dhehebu wala dini, ni nyakati za kumtafuta Yesu aliye kamili, maana yeye ndiye wokovu kamili. Hakuna mtu atakayemwona Baba ila kwa njia ya Yesu. Kumbuka ile ni njia, nayo inatuambia imesonga, ina utaratibu wa kutembea, ina utaratibu wa kukimbia. Ni nani anaweza kutembea pwata pwata kwenye njia nyembamba? Lazima utatembea kwa tahadhari. Sasa tunakiona kizazi kibaya ambacho chenyewe kinataka uhuru, kinatembea kama inavyotaka. Twende kanisani Bwana, twende hivi Bwana, twende hivi. Nataka nikwambie Mungu ni wa sheria hii, na ndio maana tunamhubiri. Anataka nini? Utende nini? Utembee kwa jinsi gani? Ninatamani kuwa kama Nuhu aliyehesabika kuwa mkamilifu katika kizazi cha uovu. Sijui wewe unatamani nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu tusaidie. Jamani, mimi nimekubali angalau kama Mungu akipenda niwe mfano kwa vijana wengi ya kwamba kushinda ujana inawezekana. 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 Nataka nizungumze na wewe kijana. Hakuna kitu kitaweza kukushinda ndani ya Yesu. Ninazungumza kitu halisi, wala sio kumpamba Yesu. Hapambwi, alipambwa hata kabla hajaumbwa. Yeye yuko hivyo. Nikwambie kitu, hakuna maneno utazungumza ya kumpamba Yesu ukamweza. Yeye amepambwa, amepambika automatically.
Hatumsifii Yesu. Paulo anasema hatuhubiri kwa maneno ya kujipendekeza. Mahali fulani anasema nilipokuja kwenu wa Korintho sikuwahubiri kwa ufasaha wa maneno, sikuwahubiri kwa hekima kama wanadamu wa leo wanahubiri kwa hekima, wanaficha ficha dhambi, hawasemi kweli yote, wanataka sadaka, makapu ya chai. Tumekataa hayo na tutayaondoa kwa msaada wa Mungu aliye hai. Inawezekana na itawezekana kwa jina la Yesu. Unajua ukweli ni kwamba hakuna mwanadamu anayependwa kudanganywa. Kila mtu anataka kweli. Na sisi tumehubiri kweli, tunaona kuna watu wengi wanatufuata wanasema kumbe na kuna watu ambao Mungu amejisazia. Unajua kweli ni kweli na uongo ni uongo. Yesu tusaidie. Nuhu akawa mkamilifu katika kizazi hicho cha uharibifu. Sasa ninaomba twende katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 na mstari wa 20, halafu nitarejea huku mwanzo nikwambie kwa nini nimezungumza hayo. Waefeso sura ya 2 na mstari wa 20. Maandiko yanasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Hebu rudia pamoja na mimi maneno haya. Sema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka sasa nikizungumze kwa habari ya mifumo ya kipagani na kishetani iliyoingizwa katika kanisa na namna inavyotenda kazi. Sasa mifumo hii inajumuisha mifumo ya ibada kwa ujumla. Nimekusomea andiko hili la Waefeso sura ya 2 mstari wa 20 ni kueleza kwamba kanisa limejengwa wapi. Maandiko yanasema tumejengwa juu ya msingi. Na mahali fulani maandiko yanasema katika Zaburi ya kwamba misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo sisi kama kanisa la Mungu tumejengwa juu ya, na kila mfumo fulani unao msingi wake. Kila mfumo una msingi wake. Kama kuna mfumo fulani ambao umeanzishwa katika kanisa, ni wazi kwamba umejengwa juu ya msingi fulani. Lakini tukizungumza kanisa la kweli limejengwa juu ya msingi, na msingi huu anasema wa mitume na manabii. Anaposema mitume na manabii hamaanishi hawa wa sasa wanaotabiri maji, hawa wa sasa ambao wanawaambia watu wabarikiwe, wakati tunapowaona ni watu ambao hawastahili hata kupata baraka za Mungu. Anaposema manabii hamaanishi, na tunataka tuseme hakuna, yani manabii wote wanaokuja kwako wanajitambulisha, hao sio manabii. Hao wote wanaowafahamu wamejiita majina makubwa, mimi ni nabii fulani na watu wa Mungu. Hakuna mtumishi wa Mungu yeyote anayetembea akijitangaza yeye ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu yani Mungu mwenyewe ndiye anamtangaza Mungu kwa sababu ni mtumishi wake. Hatuwezi tukajipa vyeo ya kwamba mimi ni mtume mkuu, mimi ni nabii mkuu, na wakati maandiko yanasema mkuu ni nani? Mwalimu ni nani? Mtume ni nani? Mchungaji ni nani? Sisi ni vyombo vyake tunaofuata mfano wake. Kwa hiyo yeyote atakayekuja kwetu akajitambulisha kama mtume mkuu, ina maana tutakachokitafsiri ni roho ya mpinga Kristo ndani yake. Ina maana mtu huyu anampinga Kristo. Kwa nini? Shetani alimpinga Mungu mbinguni akataka kumpindua, na roho hiyo unawezaje ukajipa cheo cha Mungu kama amesema yeye ndio mtume mkuu? Ina maana wewe umebeba karakta za kumpinga na kumpindua Mungu. Yaani wewe unataka kubeba mamlaka ya Mungu aliyo nao. Yesu tusaidie. Anaposema mitume na manabii anamaanisha watu kama kina Isaya, kina Yeremia, waliotabiri habari za Mungu aliye hai, waliotabiri habari za ujio wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na tena anasema Yesu Kristo ndiwe jiwe kuu la pembeni.
Zamani wakati walipokuwa wanajenga majengo, walikuwa wanajenga jiwe kubwa ambalo wanaliweka kwenye pembezoni ya jengo, na jiwe hilo lilikuwa linashikilia jengo, alikuwa analiita jiwe kuu la pembeni. Sasa Yesu anaposema yeye ni jiwe kuu la pembeni, anamaanisha yeye ndiye anayelibeba jengo, yaani kanisa. Rejea katika kitabu cha Mathayo 16:18, anasema wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu. Mwamba ni nani? Ni Yesu. Na juu ya mwamba huu, mwamba ni nani? Ni Yesu. Sio mtume fulani, wala sio sheria fulani tulizoziita katiba ndani ya makanisa. Kanisa la kweli limejengwa juu ya mwamba, na mwamba ni Yesu. Na Yesu anajitambulishaje? Anasema katika Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni Yesu Kristo, na neno la Mungu ndilo sheria na katiba. Nataka nikwambie, kanisa lolote linaloinua sheria na taratibu zake kuliko neno la Mungu, hilo sio kanisa la Mungu. Sheria kamili ni neno la Mungu. Hata kama tukitunga sheria za kutuongoza, bado hazitaweza kuwa juu ya neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo litakalo tuhukumu. Neno la Mungu ndilo mwisho wa yote. Neno la Mungu ndilo kipimo cha unabii wowote, ndoto yoyote, maono yoyote. Neno hili ndilo standard ya mwisho. Shetani anachokifanya ni nini? Ni kutuletea fasiri tofauti na kamili ya neno la Mungu. Ndio maana maandiko yanasema andiko huua bali roho huisha. Ndani ya andiko kuna neno ambalo linamhitaji Roho Mtakatifu akae ndani ya neno hilo, akufunulie tafsiri sahihi ili liweze kukufanya hai. Maana kuna watu wamezalisha tafsiri sawa, anachukua neno fulani. Kwa mfano, utakuta nabii anahubiri, anatusomea habari za Isaya katika, kama sijakosea, Isaya sura ya 6. Anasema alipokufa mfalme Uzia ndipo nilimuona Bwana. Na acha nikuibie siri, watumishi wengi wa uongo wanapojifishia hasa ni maandiko ya Agano la Kale. Lakini Mungu anasema ya kwamba Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Ina maana Agano Jipya ndilo utimilifu wa, yani ndilo utimilifu wa mwisho. Haimaanishi Agano la Kale halifanyi kazi. Lile lilikuwa linatupeleka kwenye agano kamili ambalo limekamilika kupitia Yesu Kristo. Ina maana Agano la Kale na Agano Jipya haviwezi kupingana, vieleze vitu tofauti, lazima vitawiana. Na ndio maana tunaposoma Agano la Kale lazima tumuone Yesu hapo. Tunaposoma Agano Jipya lazima Yesu aonekane hapo. Ndio maana watu wamekuja na fasiri. Anasema alipokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana. Analeta fasiri yake hapo. Anasema ya kwamba Uzia wako anakwenda kufa leo. Sikiliza, Biblia inapozungumza hivyo inazungumza nyakati na majira alipokufa mfalme. Haimaanishi kuna chochote ambacho kinaweza kikapatikana hapo. Inamaanisha ni ukweli, ulipotimia mwaka fulani Uzia akafa, na ndipo Yeremia akamwona Mungu. Ni kama Danieli anavyotuambia ya kwamba wakati wa utawala wa Dario ndipo alipoona maono, ni wakati wa utawala wa mfalme huyo. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo uko msingi, the foundation of the church, msingi wa kanisa, na huo ndio tunaotakiwa kuzungumza. Hatutakiwi kuzungumza mapokeo ya mtu fulani, na kama atayaleta tuyaingize katika msingi wa Yesu. Je, vinaendana? Hebu tusome andiko hili Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 11. Inakupa tu msingi mchache wa kila ambacho tutakwenda kukiangalia. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11. Maandiko yanasema maana msingi mwingine hakuna. Sema msingi mwingine hakuna. Ina maana there is no any other foundation. Hakuna msingi wowote ambao tutaweza kuuleta ukakaa hapo isipokuwa huu. Paulo anasema msingi gani? Anasema maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka. Ina maana kuna watu wanajaribu kuweka misingi na yamkini wamefanikiwa, lakini hawataweza kuvuka msingi wa Yesu Kristo. Haujaona watu wanakuja na mapokeo yao, kila mmoja anakuja na kitu anachokiamini ndivyo ilivyo. Anasema Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Umekwisha kuwekwa, yaani msingi huu ni Yesu Kristo. Sasa nisome maneno yanayofuata. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo, ina maana kuna watu wanajaribu kujenga juu ya msingi wa Yesu. Na hapo ndipo Biblia inasema kwamba nyakati za mwisho watatokea manabii wa uongo, watakuja kwa jina la Yesu. Wanasema na sisi tumetumwa, na sisi tumeitwa, nilionyeshwa maono katika ndoto, ninaambiwa na sauti nikamtumikia Mungu. Lakini swali linakuja, je, ni kweli Mungu alikuita? Bwana Yesu tusaidie. Unajua watu wasichokifahamu ya kwamba shetani ana uwezo wa kutengeneza picha feki ikaonekana ni kama ya kweli, lakini kumbe ni ya uongo. Kwa sababu maandiko yanasema kama malaika wa nuru, shetani naye anajigeuza, anakuwa kama malaika wa nuru. Wamejivika mavazi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa wakali. Na hapo ndipo maandiko yanasema mtawatambua kwa matunda, tabia zao, makanisa yao, washirika wao, jinsi walivyo, wanavyoenenda, mionekano yao, kuongea kwao, tutawatambua maisha yao, tutawatambua. Mtumishi wa Mungu wa kweli ni dhahiri na wa shetani ni dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kufundishwa na Mungu aliye hai? Uwe tayari mtu wa Mungu. Na ndiyo kazi iliyotuleta huko. Tunatamani kukueleza yale Mungu aliyotusaidia, yale ambayo Mungu alituambia. Watu wa Mungu, uko unono. Ukikaa karibu na Yesu uko unono. Ziko raha jamani. Mimi namshukuru Mungu. Leo nikawa namwambia mchungaji, nikamwambia mchungaji, sisemi vibaya, lakini moja kati ya shukrani nitakazokuwa nazo kwa Mungu ni Mungu kumshukuru amenikutanisha na wewe. Unajua nilihangaika sana kuitafuta kweli. Na mimi hapa ninavyokuambia ni mtoto wa mwisho kwenye familia yetu, lakini ni mtoto pekee niliyeokoka na niliyesimama. Wazazi wangu hawajamjua Yesu, ndugu zangu wote mimi ni wa 10, wale 9 wengine hawajamjua Yesu. Nataka nikwambie, bora uwe mfano kwa familia yako, nyote msiangamie. Usikubali familia yenu yote mkaangamia. Lazima iombee familia yako, atokee mmoja, Daudi mmoja atakayesimama kufanyika mkombozi, ili uwe hukumu pia kwa familia yako. Najua tutaenda mbele za Mungu, utasema sisi tulishindwa kwa sababu ya roho za ukoo, roho za familia. Lakini atatokea Baraka atasema alishinda, mbona yule alishinda? Mbona alishinda roho ile? Kwamba familia yetu ilikuwa na roho ya uzinzi. Lakini atatokea mtu atasema niko hapa, nilikubali Yesu akavunja roho zote. Na nataka nizungumze hapa, hakuna maombi wala sadaka ya kuvunja laana za ukoo ama mambo ya familia, isipokuwa tunapoingia ndani ya Yesu tukakubali kuishi utakatifu, mambo yote yanavunjika, kwa kuwa imeandikwa ya kwamba aliyagongomelea yote msalabani. Mashitaka tuliyokuwa nayo, manabii na walimu wa uongo waliotokea sasa wanaotumikia matumbo wasitudanganye ya kwamba msalaba wa Yesu haukumaliza yote. Hapana, tunapojiingiza ndani ya Yesu tukakubali, Yesu anafuta yote. Ikiwa mtu amekuwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Yanayobaki ni Mungu anatukalisha, anaanza kutufundisha kanuni ya kuyashinda. Hapo ndipo anatufundisha, mwanangu, lile limekufunga kwa sababu ya dhambi fulani, kwa sababu mlango wa magonjwa ni dhambi, mlango wa udhaifu mwingi. Alipowaponya Yesu alisema enenda zako usitende dhambi tena. Ndio maana tuko hapa tunajifunza kanuni ili shetani asipate nafasi ya kutushambulia. Maandiko yanasema wala msimpe ibilisi nini? Ina maana kumbe wewe ndio mwenye mamlaka, umebeba funguo ya kumfungulia au kumfungia shetani asiingie ndani yako. Ndio maana mimi huwa nahubiri nasema hivi, kuishi maisha matakatifu au kutenda dhambi ni maamuzi ya mtu binafsi. Mungu alipomuumba mwanadamu alimwekea maamuzi ndani yake. Anatangaza katika Torati, anasema chagueni leo mtakayemtumikia. Yoshua anawaambia. Lakini mahali fulani katika Torati anasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti.
Na tena anasema chagua uzima upate kuwa hai. Ina maana Mungu hakulazimishi kuchagua, amekuonyesha wema tayari, ni kazi yako kufuata. Na ndio maana tutawekwa katika hukumu kwamba yale tuliyoyatenda ni sisi, hata kuwepo shetani hapo. Najua kuna watu wanasema ni shetani alinipitia. Kataa hiyo kauli. Ukichukua kauli hiyo hautaweza kuishi maisha matakatifu, kwa sababu utakuwa na kisingizio ni shetani. Ibrahimu Yakubu akashuhudia akasema, alipokuwa katika ukumbi wa hukumu akamwona mtu ambaye ndani yake kulikuwa na chembe ya hasira, yani dhambi ya hasira. Alipofikishwa kwa malaika yule, yule mtu akasema ni shetani aliyenisababisha niwe na hasira. Malaika akamuita shetani. Siku hiyo shetani alikuja akiwa amevaa vazi jekundu na jeusi. Sasa akamsogelea mtu yule, malaika akamuuliza shetani, unamfahamu mtu huyu? Akasema ninamfahamu. Anasema eti wewe ndiye uliyemsababisha awe na hasira ndani yake? Akamsogelea akamwangalia. Shetani akamuuliza yule mtu, siku nilipokuja ndani yako nikakuwekea hasira, nilikuja nimevaa mavazi gani? Maana leo nimevaa vazi jekundu na jeusi. Kitu gani ambacho shetani anakizungumza? Yaani yeye shetani kazi yake ni kutengeneza ushawishi wa wewe kujiingiza katika dhambi, lakini yeye hakulazimishi wewe kutenda dhambi. Ndio maana atamleta kwako binti, atapita amevaa taiti, lengo ni umtamani. Yaani kazi ya shetani ni kuchakata mazingira ya kusengenya, ni kuchakata mazingira ya kuzini, ni kuchakata mazingira ya kutamani. Swala la kutamani na kuzini linakuwa juu yako. Ina maana nitakapochagua kuzini ni baada ya kuamua. Ndio maana kabla hujaenda ulijiuliza, niende nisiende, niibe nisiibe, ila ni vibaya. Leo tu 50 hii iko ndani tu, mama hatajua. Ina maana hiyo ni reasoning, ni kujiuliza ambako kuna kuweko ndani yako. Mungu anataka kukuonyesha wema ni upi na ubaya ni upi. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiwe na sababu ya kwamba ni shetani anatufanya hivi. Hapana, inawezekana na sisi tumeamua kwenda mbinguni. Nimeamua kwenda mbinguni, nitapambana kwa jasho na damu. Nimeamua. Biblia inasema hujilinda na yule mwovu. Acha nikusomea andiko hili, ni zuri sana. Nikuonyeshe kitu hapa alafu niendelee kidogo. Najua muda umeenda. Namalizia tu nikuwekee msingi alafu tutaendelea siku ya kesho kuzungumza hasa vitu vya ndani ambavyo vitatusaidia. Naomba nikuonyeshe tu andiko hili litakusaidia kuondoa visingizio. Nisome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 18. Anasema hivi: twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Hebu sema, kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Ina maana viwango vya mbingu na Mungu anajua sisi tuliozaliwa mara ya pili kwa kumwamini Yesu hatutendi dhambi. Alafu anasema bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Anafanya nini? Hujilinda. Ina maana Roho Mtakatifu ni msaidizi. Kadhalika Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu. Ina maana mwanadamu automatically ana udhaifu. Mungu akaona udhaifu huu hatuwezi tukaushinda, akaleta msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Ina maana matokeo ya shetani kutokukugusa ni kujilinda. Sasa wengine wanataka walindwe na wachungaji zao. Unanielewa mtu wa Mungu? Yesu Kristo anakusaidia. Nirudi kidogo kwenye somo halafu tumshukuru Mungu. Ninazungumza mifumo ya kipagani na kishetani iliyoingizwa katika kanisa na namna inavyotenda kazi. Nimekwambia kila mfumo unaouona duniani una msingi wake. Mfumo wa wokovu tulio nao una msingi ambao ni Yesu Kristo. Na huyu Yesu anatembea katika kweli, haki, uaminifu na utakatifu. Unajua mimi Mungu aliponifundisha nikajifunza, Sipaswi hata kutumia uongo kupata faida yoyote. Jamani, tuwe tayari kuibeba kweli kwa gharama yoyote. Kwa kuisimamia kweli ilimgharimu mchungaji wetu kwenda Biharamulo mahabusu kweli, wala hakupunguza, hakutetereka, hakusema jamani sasa nimekubali masharti yenu. Hatutampigia magoti Baali, hatutampigia magoti. Tuko tayari, tunaitangazia dunia, hatutakuwa wa kwanza. Kina Danieli walisimamia kweli, wakatupwa katika tundu la simba, wakaokoka. Kina Meshaki, Abednego na Shadraka wakaisimamia kweli, wakasema hatutapiga magoti sanamu ya Nebukadneza. Nasi tunasema hatutapiga magoti kwenye mfumo wowote ulioingizwa katika kanisa, hatutausujudu. Na kazi tulio nayo, nataka nikwambie, ni kumkubali Roho Mtakatifu aingie ndani ya kanisa, aondoe kila mfumo, aondoe kila mfumo ambao hatujaujua ulioko mbele yetu, tunaojua, tunaoishi. Lazima tukubali. Yesu alipoingia pale hekaluni akakuta wanauza njiwa, akakuta wanauza hiki, akatoa kikokotoo cha kamba, akaanza kukokota, akasema nyumba ya Bwana haitakuwa nyumba ya wanyang'anyi, itakuwa nyumba ya sala. Kazi tulio nayo ni kupindua pindua na kuondoa kila mifumo, kila taka iliyoingizwa katika madhabahu ya Mungu kwa wachungaji, maaskofu. Hatuogopi vyeo, majina. Tutasema kweli, tutahubiri kweli, tutasimamia kweli, tutaishi kweli, tutaihubiri kweli, tutaizungumza kweli makazini kwetu, katika ndoa zetu, familia zetu, watoto wetu watatembea katika kweli, maana hiyo ndio njia yenye thamani, njia yenye thawabu. Hiyo kweli ndiyo tunayoizungumza na ndiyo tutaitafuta, maana kweli imekuwa adimu sana. Angalia hata katika serikali yetu kweli haipo, wala si wakati wa kupepesa macho. Uongo umetukuzwa kuliko kweli, na hapo ndipo unapokuja uangamivu. Na Biblia inasema ole wake taifa lisilotembea katika kweli, halina muda mrefu litaanguka, maana halitakuwa la kwanza. Babeli ilijengwa vizuri, Nebukadneza akaona hakuna adui atakayekuja. Lakini siku Belshaza alipovitumia vyombo vitakatifu vya Mungu akanywa mvinyo na makahaba wake, Bwana alisema gusa mengine, lakini sio utakatifu wangu, sio vyombo vyangu, sio kanisa. Hakuna awezaye kushindana na kanisa la Mungu, akalishinda. I speak the truth. Ninaongea kweli kabisa. Ninaisoma historia ya kina mfalme Konstantini. Ninaisoma historia ya kina mfalme Nero, mfalme jambazi katili, aliyewaua kina Petro, aliyewaua kina Paulo, mfalme Domitian aliyemtesa Yohana akamwingiza katika pipa, lakini hakufa. Nataka nikwambie, Nero amelala, haya hajaamka. Nero ameoza. Yesu anahubiriwa, Yesu hajafa, Yesu anaishi, Yesu anatembea, hafi. Nani awezaye kuizimisha Injili? Aniambie mimi Baraka nikalale. Akitokea huyo mtu, dunia imekwisha. Yesu anatokea magharibi, tunaenda kumlaki. Hakuna, hakuna. Na huu ndio ujasiri tulio nao. Hatuna ujasiri mwingine ndugu zangu. Unajua inafikia hatua hatuogopi hata kifo, tunaona ni kitu cha kawaida, kwa sababu tunapokufa katika mwili sio mwisho wa uhai wetu. Yako maisha ambayo hayo ndio tunachumichumilia. Ni afadhali nikakate upanga, lakini niwe na maisha ya baadaye. Anasema msiogope wao mwili, usimwogope mume wako anayekukataza wokovu. Hana msaada kwenye maisha yajayo, hana msaada. Mchungaji, usiogope kuisimamia kweli. Tena ninyi ninawahurumia mimi kijana jamani, ambaye nimepata neema ya kusemeshwa na Bwana. Wazee wengi wanamaliza vibaya. Sitamani mchungaji Danieli amalize vibaya. Sitamani mchungaji Tumaini amalize vibaya. Sitamani mama mchungaji na wewe usimalize vibaya jamani. Liko wimbi la kumaliza vibaya. Watazame kina Hananja, wanasimama mbele ya majukwaa, wanaanza kupamba ujinga, wanapamba uongo na vitu, wanamaliza vibaya. Natamani uwe na mwisho mwema, maana ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake.
Ni heri mwisho, haijalishi ulianza katika uovu, na hata kama uko hapa ukiamua kumgeukia Yesu atafuta ubaya wote, utaanza vyema. Yesu anachokitaka ni kila mmoja kumaliza vizuri. Yesu anachokitaka ni kila mmoja. Jamani, natamani nimalize vizuri na Yesu. Hata kama Yesu akinitoa nikiwa kijana, nitashukuru, ili mradi niwe pamoja naye. Ni shukurani kwangu. Kashamarita handa basheketirimasako randa ya bakuta orashekete natisha kama nini Yesu. Hii rikiposhandaribosa anazungumza Yesu katika Timotheo wa kwanza 6:16 ya kwamba anajitambulisha ameketi katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Rikosheta, hakuna awezaye kumwona wala atakayeweza kumwona. Ni mwanadamu yupi awezaye kustahimili kumwona Yesu? Rikiposha marabatemo alipotokea kwa wana wa Israeli baada ya kusema Musa, tunatamani kumwona huyo Mungu wako. Alipotokea kwa mungurumo kiki kiki kiki, Israeli kakimbia jamani. Raposhe anatisha Yesu, simtamani, mtamani kwa wema, lakini si kwa ghadhabu. Mtamani kwa wema, lakini si kwa ghadhabu. Anakuita sahi, anakuhubiria sahi ya kwamba yeye ni Mungu, yeye ni Kristo, yeye ni Bwana. Mwamini tu mwanadamu, anautaka moyo wako, mwamini tu, kubali tu kweli yake. Ameleta kweli, anasema ya kwamba yeye ameileta kweli, neema na kweli vimekuja kwa njia ya yeye. Yesu hajaleta dhehebu, hajaleta dini, hayo sio ya kwake, ameleta wokovu. Kaporana rabashika unatisha kama nini Kristo. Naomba usimame mahali ulipo mtu wa Mungu. Rimo shaka rande boshata riko saika riko setereboshika manda.